Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness of what happens in the Middle East. And I do also help those ladies who are stuck in the Middle East. If you have a problem, you've reached to an agent, maybe your agent changed phone number, maybe they blocked you, maybe they ignored you, you can reach me out. I also help where I can. I just try my best. So kuna Waarabu wanatumia wa maids kama content, African maids kama content. Ndio nimeamua kushare hii. I had shared that video of a Ugandan lady anaitwa Lima. Kama wale watu wanapenda kukaa TikTok kama The Lucky Mum, mmekuwa mkiona vile huyo Mwarabu anafanya. Huyo Mwarabu alikuwa analazimisha huyo msichana kufanya video, funny funny videos. Anaingia na yeye live, anamlazimisha, ana fake everything vile anapenda huyo msichana. Ana receive gifts kwa TikTok, wale akiingia live ana receive gifts kama employer mwenye ako concerned. Huyo msichana by the way amekuwa akienda akinini, ukiona tu hizo videos, I think I have shared some of the clips, munaona ni kama analazimishwa. So huyu msichana mwenye anaitwa Lima, ili happen kuwa sasa ameenda missing, aonekani, and then she has become the most wanted person in Saudi Arabia. So huyu Mwarabu, kwa sababu Halima mwenyewe alikuwa amechoka akatoroka. So saa hizi hatujui, hatuko sure kama alitoroka, but vile tunaona hizo clips huyo Mwarabu anaonyesha vile alitoroka. So nashangaa kama ni CCTV walikuwa nao, si wangemfuata, ama ni mtu alikuwa anamchukua kamera akitoroka. So huyo msichana saa hizi ameenda missing, hakuna mtu anajua penye hako saa hii, hakuna mtu anajua. So huyo Mwarabu alimsema mpaka akawekwa kwa news, ikakuwa kama breaking news Saudi Arabia. Huyo Halima akitafutwa hajaonekana. So ndio kitu nilikuwa nashangaa, one minute uko na Mwarabu unafanya video, wewe ni mzuri, anakutreat vizuri, one minute anasema umetoroka, umemuibia gold. By the way, Waarabu wengi ukikataa kuwafanyia kazi ama ukitoroka, ndio maana hata si ati watu wenye wanatorokanga ati mtu anakemboi ati anaiba. Sometimes anaona umemshinda, so anakuwekelea kitu. So huyu dem amekelewa ati ameiba gold. So akitafutwa kama the most wanted person, wanasema ameiba gold, arudishe gold. Wakati huyu mwanaume amemtumia hizi siku zote, ametengeneza over 1000 videos na huyo msichana. Hizo gifts amereceive, hiyo pesa amepata kutoka kwa lives akiingia na huyo msichana, hazioni kukua za maana. So imefika huyu mwanaume amesema Halima akirudi kwa nyumba yake atamsamehe. Ameanza kuact kama chizi chizi huyo Mwarabu. Hasa akirudi kwa nyumba yake atamsamehe, hata kama alikuwa amemuibia gold atamsamehe. Lakini ukweli ni kwamba maybe huyo mwanaume ako na intention mbaya na huyo msichana, because anaona watu wamejua alikuwa na fake everything. So nimeamua kushare hii video kwa sababu najua kuna wasichana unaweza kuwa wewe ni Mkenya, unaweza kuwa unatoka Uganda, Tanzania na unafanyia Mwarabu kazi. Hata hao wamama wa Kiarabu, unaona mtu anakuja hapa anaanza kufanya videos na wewe, saa wewe unafikiria anakupenda. Lakini wewe hujui anatengeneza pesa behind you. Because of you, kwa sababu watu wanaamini kuwa Waarabu ni wabaya, so wanajaribu kuchange hiyo picture kwa kukutumia wewe kutengeneza videos, they earn something from you. Ile siku utakuja kuchanuka, ukikataa utakuwa mbaya. We need to share this and sound a warning to those people wenye mnajifanya mko very close na Waiguru. Ati Waiguru wangu sisi tunaweza cheza na yeye, Waiguru wangu sisi tunaweza fanya videos na yeye. Sio ati anakupenda, anakutumia kama chombo cha biashara. This person is just using you business wise. Hakuna kitu yoyote ati anapenda wewe, hapana. Hakuna ya kukupenda wala nini. Ni vile tu anatengeneza pesa kupitia wewe. Ni wewe mwenyewe uchanuke, ujue ulienda kufanya kazi. Ulienda kufanya kazi kama maid and that is enough. Wacha kuenda kukuwa source of income kwa Mwarabu, then baadaye ukipatwa na shida ataanza kusema umemuibia, umefanya, anaanza kukumistreat. Wenye mmeona hizo clips za huyo Mwarabu, by the way, utaona tu ni kama alikuwa anatesa huyo msichana sana sana. And we need to unite, tujaribu kushare hiyo clip ya Halima. Halima aweze kupatikana arudi kwa Uganda. Because sasa inaweza kuwa nani atajua kama hii mambo ya Halima ndio itasaidia watu wengine, itasaidia watu wote, inaweza kuwa breakthrough ya wale watu wenye wanateswa na Waarabu. Mtu anakuja anakulazimisha ufanye video na yeye anakuambia fanya hivi, fanya hivi, dance hivi, anakulazimisha match na mimi. Yaani nasikia tu ninaumia sana. Irene Nyanduka ko in from Bahrain. Bahrain kwaje? Mary Nyasukuta, hey, hawa ni wanyama tunaishi na wao. Yeah, lakini unajua kuna Waarabu wengine ndio wazuri na kuna wengine wabaya. Lakini kama huyu Halima ni mbaya. Hizi vitu amekuwa akifanyia huyu msichana inakaa ni unyama tu. Yenye hata mtoto mdogo mwenye amezaliwa akionyeshwa tu atasema tu this is wrong. Hakuna Mwarabu anakupenda mama. Mwarabu anapenda kazi yako. Achana mambo ya kupatia Waarabu content. Hujakuwa content, wewe umeenda kufanya kazi kama maid. Achana stories zingine. Kujifanya close na huyu mtu, hamtakaa na yeye forever because hao watu wanakuanga vigeugeu. Nimeshangaa kwamba huyu Halima alikuwa amemaliza contract, hata nashangaa kwa ameenda nyumbani. Sasa hizi bado wanamng'ang'ania ati wanataka Halima arudi kwao nyumbani. So ni kama wamemuown. Mtu anakuown, mwanaume mkubwa anakuown mpaka hata mkisikia vile anaongea na bibi yake anadanganya ati oh, Halima amemgonga kichwa, anaongea na Kiarabu. By the way, kama hujawatch hiyo clip ndio hiyo nimeshare link. Anamwambia yeye ndiye amempiga kichwa na kwa kamera vizuri tunaona Halima amekataa. Anamwambia haramu. Haramu, hataki kushikwa naye video. Lakini huyu mwanaume anamfuata kutoka nyuma, sasa ndiye anakutana na bibi yake anamwambia ati Halima amemgonga kichwa. Of which is a lie. Uzuri ya kwa amezima kamera. So wale watu wenye mnajiwakilisha, kuna viwakilishi, kuna watu wanaitwanga viwakilishi tu kama the Lucky Mum tu. Kwa Mwarabu unataka ufanye naye video uonekane utrend. Unakuja kuumia baadaye. Utaumia baadaye. Utaumia baadaye. Kama uko na simu yako na unaona huyu mtu anakunyemelea sana, ana shida kikulazimisha, usikubali kufanya mpaka 1000 videos na Mwarabu na hakuna kitu anakupatia. Obvious hakuna kitu alikuwa anapea huyo msichana, ni kumtumia tu. Ni kumtumia tu, which is unfair. Ukiona mtu anakunini, anakulazimisha afanye video na wewe, mkataze. You have a right to say no. Hakuna mtu utafurahisha Mwarabu wewe uumie baadaye. Sasa unaona huyu msichana, mbona huyu msichana hakuwa anamuibia gold ile time alikuwa anafanya na yeye videos? Wakati sasa ameamua kukataa asifanye na yeye videos, ndio anaanza kusema amemuibia gold. So by the way, we need to be very careful watu wangu. Stella Moshe anasema hi mom, watching from Saudi Jeddah. Thank you. So let's be careful ladies. Priska Queen anasema hi mom, huku uko poa, tuko pamoja hadi tamati, asante. Hii kitu ya Halima imenishangaza sana na lakini najua itasaidia watu wote because ni kitu imeenda viral, it is trending since yesterday. Ina trend kabisa kwa sababu haki inatakikana, huyo msichana aweze kurudishwa kwa Uganda. So wacha kujiwakilisha kwa Mwarabu, just try to keep distance. Au watu ni vigeugeu, akikugeuka ni siku moja, hautajua ati ni yule alikuwa rafiki yako. By the way, akikugeuka ni mara moja. Ikiwa unafanya ile kitu yenye opposite of what you have been doing, mtakosana na Mwarabu. Kwa mfano tena, kuna wale watu wenye wanapenda kufanyia Waarabu massage. Unasema tu ni mama mzee namfanyia tu bosi wangu, bosi wangu. Ile siku utakuja kukataa utakuwa mbaya.
Mambo ya kujiwakilisha mpaka uzoeane na Mwarabu sana sana itafanya wewe uitwe mbaya na hakuna mtu atakutrace because uko mikononi mwao, they can do anything to you. So afadhali uchunge tu line yako, ujue mimi nimekuja hapa kama mboch na naosha vyombo na choo yangu, nikimaliza natulia. Nikisema mboch kuna watu huwa wanajam. Mimi nimewahi kuwa mboch na napenda hiyo kazi sana. Lakini ni vizuri tu ujue tu lane yako. Mimi hii ni ndio kazi yangu. Usijiongeze kazi zingine ati sasa ati after kazi unataka kufanya video na Mwarabu ndio utrend. Akikugeuka ni siku moja. Akikugeuka ni siku moja. Alafu sasa story yako ndio itakuwa mbaya zaidi. Akikugeuka ni siku moja. We tulia, we concentrate kwa kazi yako. Concentrate kwa ile kazi imekupeleka Gulf, tafadhali. Hata ukiona watoto wanaharibu. Kuna watu pia wako na hiyo tabia, unaona mtoto anaharibu, unachukua picha, alafu unaonyesha mama yake baadaye akirudi unamwambia ona ni huyu alifanya hivi, ama unachukua mtoto ka video unamuonyesha ona vile alifanya. Utakuwa umejiweka kwa shida. Hawezi kufurahia, ataona hutaki watoto wake na ata imagine ni kama umeshare hiyo video na watu. Kuna watu hawajui, kuna watu hawajui. Unaona? Jennifer Sinya anasema hi mom, I'm watching you from Saudi. Thank you. So hiyo story ya Halima imenifundisha tu vitu mingi sana by the way. Ikiwa uko Gulf na unataka kujipata kwa situation mbaya, wacha kukua content ya Mwarabu. Mwarabu kama ana kazi yake ya kufanya, atafute content ingine, asikutumie kama content to earn a living as a source of income, then baadaye unahangaishwa mpaka unakuwa the most wanted person. Na is just a mere maid tu. Maid tu wa kawaida mwenye amekuwa akitumia kutengeneza video all over akireceive gifts. Claire anasema hello ma'am, kwani watu wanapata wapi hiyo nafasi yake? Please just advise our sisters outside waache kuwa free na hao Wayahudi. They are just kama chameleons. Lakini ukiona kwa kesi ya Halima, Halima was never free. Huyu mbaba anaact tu kama wazimu. Yaani ana force, hata kama uoni tu utaona tu ni kama huyu mtu anafosiwa. Juu sasa unajipata, unajua hiyo nyumba, yaani unajipata kwa nyumba ya mwenyewe, huwezi toka nje, huyo mtu. Sabina anasema na kama umeandikwa kuchunga mama mzee akwambie ninyoroshe miguu na mgongo na olive oil utafanya nini? Unajua utaelewa. Kuna hao mashosho wagonjwa utawafanyia, lakini mtu mwenye anatoshana laki mama anakuambia unammasaji unamfanyia sijui nini, unajiweka kwa trap. Mama mzee inaeleweka, hata kukaa inaeleweka. Unajua kuna ile nature of work yako unaelewa, lakini si ati mtu anakuja from nowhere anaanza kuambia lucky mom nataka unifanyie ABCD because anataka kukuingiza kwa system nyingine tofauti. Hata wewe mwenyewe utatumia akili ya kuzaliwa. Kuna mtu unaona nyewe this one needs my attention, na kuna mwingine anakujaribu tu kukutrap, hakuja kukuletea shida. Jacinta anasema kuna wenye wanasema alikuwa anafanywa nyuma wa huyo Halima. We Msupa anasema unajua kuna watu wajinga hata ukiwapea advice hawawezi sikiza, lakini kuna mwenye atasikia hata kama ni mmoja. Raila anasema it is sad, nimeona trending video ya Halima. Anasema anashangaa. Yaani huyu Mwarabu by the way anajifanya chizi lakini anajua kitu yenye anafanya. Na ndio nataka kuambia tu watu usizoeane na hao watu. Usizoeane na huyo mbaba wa hiyo nyumba. Na sijui watu walikuwa training ya wapi ama watu wa Uganda waendangi training. Wacheni kuzoeana na mtu huyo mwanaume wa hiyo nyumba. Jua watu wanaishi kwa nyumba saa zingine lakini hawaelewani na bibi zao. So wanaona tu kuna mtu mwingine hapo kwa jahazi. Unaona? Hasa ndio hata bibi yake, hata mkisikia kwa hiyo clip vile bibi yake anajaribu kumuuliza, anaanza kudanganya. Kumaanisha hata vitu mingi alikuwa anafanya kama bibi yake ajui. Unaona?
Lakini ni vizuri internet isahau tumeweza kumumulika, tumefuatilia ile alikuwa anafanya mpaka unaona tu wenyewe it is really unfair. Evelyn Skanga anasema napenda wewe sana juu ya advice yako wa hawa ni mende tu, jaribu ku avoid these people, kuwa karibu na wao kabisa. Hata mama, kwa sababu pia hata mama anaweza tuma baba kuja kutongoza tu. Anasema hata nikunje tu sura 24/7 watakuogopa, na hiyo ndio ukweli. Supa anasema mimi hata huyo siwezi fanya massage kama nilikuja kama mmoja atafute mtu na apeleke massage center. Alafu Raila anasema alafu like Mom Debra, nimeona hizo saini za mkono wa kipoint juu zinakaa Illuminati. What if alilazimisha Halima cha nguvu? Si anamlazimisha. Hizo videos zinaonyesha very clear. By then nichukua clips zingine nikaunganisha, utaona very clear anamlazimisha. Hiyo nayo ni kumlazimisha. Lakini pia wewe usingoje sana mtu akulazimishe ku make more than 1000 videos na wewe. Kwa hivyo hata kuna zingine pia unakubali. Usikubali mtu akutumie kama content, atafute content yake afanye kama anataka kutengeneza pesa kwa mtandao. Mbona ukuje ni kama hiyo content anakutumia ndiyo anakulipa nayo. Alikuwa anamlazimisha vitu vingi sana huyo mwanaume, just faking everything. Ndio msidanganye mtu akwambia wewe ni mfanyikazi wake. They just want you to get money, na hiyo pesa hawezi kukupatia. Let's be very careful, tuombeane mema. Lastly, I just want to thank people wenye wanaenda contribute kwa hiyo kila program ya Linet Omanwa. Nitakuja jioni tuconfirm wale watu wenye wamejoin group na wenye wamechat. Let's help the family to raise the funds, at least wa clear the hospitali. One of our family hapo ni fan wetu hapo kwa the Lucky Mum family ni one of the strong. Tujaribu kupeana msaada penye tutaweza. Jacinta anasema huyo mzee ndio na issues. Halima alikuwa hana shughuli. Kuna video Halima alikuwa anasema amechoka kuliwa kwa alikuwa akienda day in day out. Nitakutumia God. Akienda hospitali nitakutumia clip. Unitumie Jacinta. Imagine. Sasa na huyo mtu anajichizi. Alafu anasema mimi Guy. Sabina anasema mimi my boss ni of 70 years, alikuwa amezoea kila jioni na mnyorosho, nikashindwa ni nitakataa aje. Niliomba Mungu akanipa jibu. Na pita na kuja uso kama niko na hasira mpaka machines za massage. Kumbe kuna pia basins unaweka kwa stima na maji, mama na miguu, massage inaendelea. Thank God for life. Thank you so much. At least utajaribu, ndio ukiona umeshindwa kabisa, ukiona you are not comfortable, ambia ofisi. Ofisi, mimi nilikuwa kufanya kama housekeeper. Contract zetu zinaandikwa kama housekeeper. By the way, nitawaonyesha wale watu wenye wanataka Gulf contract vile inakaa. Network yangu ni mbaya. Nitaongea na nyinyi jioni, lakini at least let's be careful kabisa. Tukue careful and na tupendane, tupendaneni. Jesse, ngoja unitumie hiyo clip, at least we learn. Juu sasa huyo mwanaume alikuwa amechukua nini yote ya kukula huyo msichana simu tu. Safe wapi? We are not safe any longer. The truth must come out vizuri sana. Huyo mzee anaonekana, by the way, sijui kama huyo tena atawahi pata justice, lakini we will keep sharing, at least maybe it will change the face of the maids working in Gulf. Who knows?
Maybe kesi ya Halima itabadilisha kila kitu. So tuzidi kuombeana mema watu wangu, na let's keep distance and concentrate na hii kazi ilipeleka Gulf. Jua kazi yako hii. Housekeeper, hata wame underline mpaka mwisho ni housekeeper. Jaribu kujitetea kwanza, usingoje kwanza ati unatetewa, jitetee kwanza uone kama utasaidika ama utasaidika. Usikubali kutumika kama content tafadhali. Tuone baadaye.